Hilo litakufanya uingie jehanamu, na hata kama haukuzini wala haukuiba, ikiwa ulitenda haya mengine matendo mabaya, utaingia jehanamu, kwa sababu neno la Mungu linasema kama umejishikisha kwamba sababu wewe hauzini basi umetosha. Neno la Mungu linasema ya kwamba ikiwa unaamini kwamba Mungu yuko na shetani na mashetani wanaamini, tena zaidi ya kuamini wanatetemeka. Sasa ikiwa shetani na mashetani wanaamini kwamba Mungu yuko na wanatetemeka, unaona sasa kwamba nao wataingia katika lango la milele, wataingia jehanamu. Shetani na mashetani zake wamewekewa fungu lao ni katika jehanamu iwakayo milele. Sasa wanaamini nao kwamba Mungu yuko na natisha na nani. Sasa Biblia inasema kwamba wao wataingia katika jehanamu. Sasa wewe ukijua kwamba shetani naye anaamini na anatetemeka, hapo na kuonyesha kwamba uwe makini sana kuenenda na wokovu, uwe makini sana usije ukauchezea wokovu na neema ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uenende vizuri katika wokovu. Wokovu sio wa kuvaa na kuvua. Wokovu sio wa kuchezesha. Wokovu sio wa kuvaa asubuhi, mchana, jioni na uvua. Wokovu sio wa kuvua asubuhi, jioni, usiku na uvaa. Wokovu hauko namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba mtu ambaye Bwana anataka simame kwa mlima wake mtakatifu ni mtu asiyezingizia. Watu wengi huwa wanaignore sana na kupuuzia hii dhambi ya kuzingizia. Mtu anaweza kukuzingizia mpaka ukafungwa ukafika mahakamani. Mtu anaweza kukuzingizia mwingine mzima ukajua kwamba wewe umefanya kitu kile, kumbe ni uongo, ameunda yeye mwenyewe. Mtu mzingiziaji, Biblia inasema hataingia kwenye lango la mbingu. Kama wewe ni mzingiziaji, acha tanguia leo. Acha kuanzia leo uache hiyo tabia, maana ni tabia chafu. Maana unaangamizisha wengine katika kuwazingizia maneno ya uongo. Uchunge mdomo wako, sianze kuzingizia watu wa Mungu, ili usije ukamezwa na jehanamu. Kama haumtendei mwenzako sawasawa na jinsi unavyotaka na wewe wakutendee, anza leo kubadilisha. Badilisha kabisa huo mwenendo wako mbaya. Maana Biblia inasema ya kwamba ukijua ukweli na usiutende, umefanya dhambi. Biblia inasema ya kwamba usimtendee mtu mwingine mambo yale ambayo wewe hautaki wakutendee. Sasa ukiwa unapenda wakutendee mema, na wewe anza kutendea wengine mema tangu leo. Usisubiri kutendewa mema huku na wewe uko unatendea wengine mabaya. Hiyo itakupeleka jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Bwana tutie nguvu wapendwa, ili tujue kutendeana mema. Kuna mtu unaweza kumtendea mema akakurudishia mabaya, akajisikia iko comfortable, anajisikia kabisa yeye iko huru, iko sawa. Huo uhuru ni wa shetani, sio uhuru wa Mungu. Maana shetani naye huwa anawekaga watu wake kuwa huru kwa kutenda dhambi na maovu. Ukijikuta uko natenda dhambi na unajisikia uko free, uko huru, wewe ni mwana wa jehanamu. Maana Biblia imesema ya kwamba kuko wana wa jehanamu. Wewe na wewe ni mmoja wao wa wale wana wa jehanamu. Lakini ikiwa kama ukishindwa na unaanguka kwenye dhambi na unajuta, usipate usingizi na amani, usipate usalama, wewe una tunda la Roho wa Mungu. Wewe unaonyesha kwamba una mbegu ya Mungu ndani yako. Kuna wengine wanatenda dhambi, wanazibugia tu kawaida, wanajisikia wako huru, wala hawezi kubabaika. Ameanguka dhambini, lakini ana pretend, anakausha macho na sura. Unajikuta tu unamkuta mtu tu yuko huru tu, hana hata chochote kinachombabaisha. Wewe ninakuhakikishia kama uko katika hali hiyo, wewe ni mwana wa jehanamu. Hata uingie uchubue viatu vyako mara elfu kwenye kanisa, wewe ni mwana wa jehanamu, kwa sababu neno la Mungu linasema aliye wa Mungu hatendi dhambi, hawezi kula dhambi na kuzizoea na kuzibakia ndani.
Bwana tusaidie sana. Mtu huyu ambaye Bwana namtaka kwa siku ya leo ni mtu mwaminifu, mtu mkamilifu, mwenye kusema ukweli, asiyezingizia wengine kwa ulimi wake, kwa maneno ya uongo. Mtu ambaye anatunza haki ndani yake, akisema kitu kimetoka rohoni na kinywani kinatoka hivyo hivyo. Si mtu wa kuzingizia, si mtu ambaye ana pretend. Bwana Yesu atusaidie sana. Si mtu ambaye anaigiza na pretend katika ulokole, katika Ukristo. Huyo hastahili kusimama kwenye mlima mtakatifu wa Mungu. Bwana tutie nguvu. Bwana tubadilishe wapendwa. Wala hakumsengenya jirani yake, machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa. Mtu ambaye hana hali ya kusengenyana, huyu mtu ndiye Bwana nataka simame kwenye mlima wake mtakatifu. Mtu asiyesingizia, mtu asiyesengenyana. Kuna mtu manake kama hayatetana anasikia ni kama roho inataka kumpasuka, inataka kumchomoka, iondoke, iende kusengenya. Uje umwangalie huyo mtu yuko kanisani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ikiwa kama unajikuta wewe ni msengenyaji, yaani haustahili kusimama kwenye mlima mtakatifu wa Mungu. Bwana tuhurumie sana, na Bwana tutie nguvu, na Bwana tuokoe wapendwa. Kwenda mbinguni sio lele mama. Kwenda mbinguni ni kujikana. Kwenda mbinguni sio dhihaka. Kwenda mbinguni sio kuigiza igiza na kupritendi. Kwenda mbinguni ni kujikana na kuchukua msalaba po unajitwika begani mwako. Hata unakutana wengine wanasengenya, wewe usisengenye. Hata kama wanakuzingishia kitu ambacho ni kibaya, usirevenge na kurudisha kwamba na mimi nitalipa kisasi, nitamzingishia na mimi hili. Kwa sababu gani ananizingishia na ni Mkristo mwenzangu, na mimi nitamzingishia hili. Usifanye hivyo. Bwana alisema kwa neno lake, acheni hayo, yeye mwenye kisasi atakuja kilipe, atakuja alipishe hicho kisasi. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana atuokoe. Mtu ambaye Bwana namtaka kusimama mahali pake patakatifu ni huyu mtu ambaye hata kama ameapa kwa hasara ya nafsi yake hawezi kubadilisha kauli lake lile. Unaweza kukutana mtu anasema mimi nitamtumikia Mungu hata iwe katika shida na raha, nitamtumikia Mungu. Huyu mtu akisema hivyo nakiri kwa kinywa chake toka moyoni, ila sasa akipata jaribio kidogo anajikuta yuko katika umaskini wala katika shida fulani. Aliapa kwa kutahadharisha nafsi yake, lakini unamkuta anaanza kugeuza kauli lile alilolitamka. Huyu mtu Bwana anasema hastahili kusimama kwa mlima wa Bwana ulio mtakatifu. Ila huyu mtu ambaye anatoa kiapo kwa kutahadharisha nafsi yake, hata waniambie kwa ajili ya Yesu nitajitoa, huyu ndiye mtu Bwana anataka. Wanakuambia ukimkiri Yesu tutakuua, anasema niko radhi, fanyeni lolote mtakalo, sitamkana Yesu. Huyu ndiye Bwana namtaka asimame kwenye mlima wa Mungu ulio mtakatifu. Eti ni mtu ambaye ameapa kwa kutahadharisha nafsi yake, lakini hakubadilisha maneno ya kinywa chake. Huko nakutana leo kwa wanandoa wanaapishwa katika shida na raha, tutaishi pamoja, ukigonjwa usipogonjwa, nitakutunza, nitakupenda, nitakuheshimu. Lakini magonjwa yakifika, anatimua mbio. Ameapa kwa kutahadharisha nafsi yake kwamba huyu mtu atakapokuwa katika hali ya magonjwa, huyu mtu akikosa watoto, akiwa tasa, mimi nitamvumilia. Na muhuri wanagonga. Lakini kidogo tu wakiingia kwenye fuaye, kwenye nyumba, mwanamke asipozaa, unasikia watu wanacharuka. Sasa unaona huyu mwanamke ataendelea kukaa naye ambaye hazai.
Mbona uliapa kwamba hata kama tukizaa wala tusipozaa? Hili neno linawashinda wengi makanisani, hata kama wanakuaga wanakula vile viapo kwa kutahadharisha nafsi zao. Hili neno linakuaga linawashinda wengi sana katika makanisa. Anasema kwa shida na raha tutavumiliana, tukikosa watoto tusipozaa, tukizaa tutavumiliana. Lakini sasa akikutanana tu shida kidogo, mke hakuzaa. Maana kwa kacha yetu ya Kiafrika ni wanawake tu ndio wanakuaga watasa. Kwa kacha yetu ya Kiafrika tunaamini kwamba, tumeaminishwa kwamba mwanamke ndio hazaagi, mwanaume yeye anakuaga anazaa 100%, lakini ni uongo. Mwanamke ndo sasa si mumeshamaliza kuapa, unakutana hawa watu ni Wakristo, kwa sababu hawajapata mtoto, basi familia zinaamuka zinainuka. Sasa huyu mwanamke mumemaliza miaka 2, miaka 3 hamjapata mtoto, basi ungetafuta tu mashushushu pembeni, ungetafuta hata vile vinyumba vidogo vidogo vya pembeni, ili una wewe usije ukafa bila mtoto. Nani amekuambia? Je, hamkuapa kwamba kwa mema na mabaya? Sasa mnaanza kupita kwa njia za vichorochoro. Wengine wanaanza kuambiana kwamba hili jaribu la kukosa mtoto hakuna mtu anaweza kulivumilia. Sasa mbona ulisema kwamba utavumilia kwa mema na mabaya? Jaribu la mtoto halikukuwemo. Pale pale unapita unaona watu wanaanza sasa kucomment. Mwanamke hazaagi, mwanamke huyu mumfukuze, mwanamke huyu hafai, mwanamke huyu atazorotesha kizazi chao, mwanamke huyu ni tasa, hazai. Mwisho wa siku nakutana mume anaambiwa kwamba unaweza kujisaidia. Kile kiapo alichokiapa kwa kutahadharisha nafsi yake anakivuka na kivunja. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliapa kwamba nitampenda, nitamtunza. Alipomfikisha nyumbani, kile kiapo alichokiapa kwa kutahadharisha nafsi yake, anageuza kauli. Anaanza kumuona kama vile kikaragosi. Anaanza kumuona mwanamke wake kama vile hafai. Anaanza kumkompea na wengine. Anaanza kumuona kwamba hey, nilifanya kabisa erere, ni kama vile nilifanya accident kwenda kuapa kwa ajili ya huyu mwanamke. Zaidi ni wanawake tunapataga shida zaidi zaidi. Unakutana mwanaume anakuagiza kwamba atakupenda maisha yako yote. Unakutana huyu mwanamke labda hakupata upendo wa wazazi, maana kuna wazazi wengine nao wanatesaka watoto wao. Usione haya maisha tunaishi. Kuna watoto wanaishi kama mayatima na wazazi wako, hajawahi kupewa upendo na wazazi. Sasa huyu mtu amejikuta hana labda baba wala hana mama, hakupata fursa ya kulelewa na baba wala mama, wala wazazi wote walikuwepo wakawa kama vile hawa wazazi wengine ambao wanatesa watoto wao, ni kama vile tu watoto wanakomaa kama vile mayatima, kwa hakuna hata upendo wa kutoka kwa wazazi. Yaani ni wazazi wababe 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 wababe, wana matusi mpaka unasema Mungu, kwa nini nilizaliwa kwa hii familia? Ni kwa sababu tu mtu hawezi kuchuzi kwamba nataka kuzaliwa kwa hii familia. Mungu, kwa nini uliniingiza nizaliwa kwa hii familia? Kuko watoto wengine wanajuta kuzaliwa katika mafamilia hizo zao kwa sababu ya mateso. Unakutana mtoto anaishi kama yatima na yuko na wazazi, hana nafasi ya kujisikia yuko huru, na ni wazazi wa kumzaa. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Unakutana huyu mwanamke hana ile upendo ya baba wala upendo ya mama. Alitaka kwamba wewe mwanaume wake ndiye utakayekuwa ufunike ile fasi ya baba ambao ule upendo hakupewa na mzazi, wewe ufunike, upafunike. Unakutana sasa njo wewe unageuka kuwa shetani wa maisha yake. Yaani unakutana wewe ndio umekuwa mlima kwa maisha yake. Anaanza kusema na mahali nilikotoka na mahali nilipokuja yote ni mamoja. Sasa hapa ndo sasa imezidi na mahali nilitoka. Unaona, hiyo ni hasara, hiyo ni shida kubwa sana. Nakutana mwanamke analia, analilia ubinti wake, huku angefurahia kama alisononeshwa kwa ubinti, alipaswa kufurahia umama.
katika nyumba, lakini unakutana anajuta maisha yake yote. Kuko watu wanajuta, msiwaone hivi. Msione watu wanatembea makanisani, wanatembea kwenye mavyuo, wanatembea shuleni, wanatembea mabarabarani, wamekufa. Mioyo imekufa, imeoza. Yaani mwanaume anamuweka roho juu mpaka anajiswali, nini ambayo ilituma Mungu mimi kuniumba nije nipate matatizo kwa ulimwengu? Kuko watu wako wanajiswali maishani mwao hivyo, kwa nini Mungu liniumbia mimi shida na matatizo tu? Kwa wazazi wangu niliteswa, kwa mume ninateswa, sasa ndio mwisho wa mateso. Na hapa haya mateso nimesha yagongea na muhuri kwamba nitavumilia. Ndo unakutana mwanamke anahangaika, unakutana mtu anasafa na hangaika na sononeka, mpaka unashindwa kujua siku gani ambayo huyu mtu atatolewa katika haya mateso. Ila Bwana anajua siku atakuondoa katika hayo mateso. Mpendwa unayenifuata katika kipindi hiki, hakika jamani, haya maisha tunayoyaishi kwa ulimwengu huu, wako watu wamekuwa ni misalaba kwa wake zao, wako wababa wamekuwa misalaba mizito kwa wake zao, wako wamama wamekuwa misalaba mizito kwa waume zao, vivyo hivyo. Maana kama mtu haokoki ni hatari, ni balaa kubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeapa kwamba utamtunza huyo mama, utampenda, lakini ulipomuingiza nyumbani kwako ukabadili sasa kauli la kiapo ambacho umekila. Sasa matendo yako kuliko yaonyeshe upendo, yanaonyesha uadui. Lakini unamzalisha asubuhi na jioni, lakini unamuona ni kama adui wako. Unasema sasa mtu anaweza kuishi kwenye nyumba na adui yake. Yes, kuko watu ambao wanaishi kwa familia lakini ni maadui. Mume anamuonea mwanamke ajabu ajabu. Mke anatii, anaheshimu, lakini bwana mume anamwambia tena wewe ndo upende. Mke anakutana yeye ndio amebeba gharama ya kupenda mume, anamupenda, anamtii. Baba sasa ni dikteta. Baba sasa ni wa kumweka ule mwanamke kwenye ukoloni kama wa Wabelgi. Yaani mwanamke amefungiwa kule nyumbani kwenye familia kama vile ni mtumwa. Baba huko ana relax, anasikia hapa niko chief. Pamoja na uchifu wako wewe tesa, lakini ninakwambia neno la Mungu linasema tajiri na maskini. Maskini Lazaro alipokuwa kifuani mwa baba Ibrahimu, unajua neno linasema hivi, alisema, E Bwana, naomba umwambie huyo Lazaro achovye kidole chake katika ncha yake katika maji, ili aweze kuja adondosheye maji kwenye ulimi wangu, maana hapa ninateseka, ninateswa na huu moto. Unajua jibu kwamba alimjibu hivi, mwanangu, ulikula raha katika ulimwengu. Huyu naye ambaye ni Lazaro alipata mateso na shida katika ulimwengu, alafu hapa naye anaanza kula raha na furaha na mema. Na wewe huko nateseka kwenye moto, teseka huko, maana na wewe duniani ulikula raha. Mwana wa Mungu, umeapa kwamba utampenda mke wako kwa shida na raha. Je, unalitimiza hilo apo uliloliapa kwa hasara ya nafsi yako, au umefika ukaona umemuingiza nyumbani ukageuza kauli? Huwezi kukula raha duniani na wewe uko na tesa mke wako na umemweka kwenye jela, unasema kwamba mbinguni utaingia. Kamwe hautaingia, utateseka kwenye jehanamu kama alivyoteseka, kama linavyosema neno la Mungu, aliyekuwa katika moto aliteseka, na wewe utateseka usipobadilisha kauli lako, usipobadilisha matendo yako mabaya. Na kuambia jehanamu itafungua mdomo, itakumeza mara moja. Bwana tusaidie sana. Mtu mwingine ambaye Bwana nataka ni nani? Ambaye anamtaka kwa mlima wake ni nani? Ni huyu mtu ambaye hakutoa fedha yake apate kula riba, Hakutwaa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hata ondoshwa milele. Ukikopesha jirani yako unarudishaga bila tatizo? Jibu nalitunza. Je, unakulaga rushwa kwa kuwaangamiza wengine wasio na hatia? Jibu unalo wewe hapo unayenitazama. Ikiwa kama unakulaga rushwa, unapewa kale karushwa juu uangamize mtu asiye na hatia, asiyekuwa na hatia, asiye na kosa lolote. Wewe unachukua rushwa, unameza, unamwangamizisha mwenzako, unamzingishia mwenzako, unamharibishia reputation yake, unaharibisha shuhuda ya mwenzako kwa uongo, kwa uzingishiaji wako wa uongo. Jehanamu itakumeza mara moja, wala hautaepuka. Ila ukijua kama wewe uko mwaminifu, uko na haki, unaenenda kwa uhaki mbele za Mungu, Bwana anasema kwa siku ya ubaya atakuokoa, eti hautaondoshwa milele. Bali hawa wazingiziaji, wasengenyaji, walao rushwa kwa kuangamiza wengine, hawa ambao wakikopesha hawarudishi. Kuna watu ambao ni wajanja, kuna watu ambao ni wafundi stadi kwa maneno ya uchochezi, kwa maneno ya uongo. Anaweza kukujia kwa roho tulivu kama muumini Mkristo mwenzako, kumbe siyo mwaminifu. Ukipewa kitu nifikishie kwa fulani, anakimeza. Wala kama hata kimeza chote atakigavua mara tatu, viwili vinabaki vyake, kingine anafikisha. Anakuja kuigiza kwako kwamba nimefikisha. Wako kanisani, wako katika makuhani na katika Wakristo. Unawaona hawa wako. Kuna mtu utamwambia, mpendwa, ukanifikishia kwa fulani yako hii nimekupa, na yake hariziki yenyewe umempa, lakini anachukua tena kwa ile ambayo umempatia kwamba apatie mwenzake, anagavua tena, anameza, anabeba kidogo. Na Sunday anasimama kwenye service anahubiri. Unaenda wapi? Jehanamu itakumeza wewe. Usipotubu na kubadilika, jehanamu itakumeza. Sio mimi ninazungumza, ila Biblia ndiyo inasema. Kama hautakuwa mwaminifu kwa ndoa yako, uko naenda nje ya ndoa, kama hautakuwa mwaminifu kwa mambo ambayo nazungumza, kama hautakuwa mwaminifu kwa shuhuda ambazo uko naenda unashuhudia na ni za uongo, jehanamu itakumeza. Bwana tusaidie na Bwana tuokoe, ili kwamba tuwe waaminifu, ili tukasimame nafasi ambayo Bwana anataka tuisimamie mahali pake patakatifu. Bwana asije akaturarua. Unajua neno la Mungu linasema ya kwamba alimwambia Musa, Bwana alimwambia Musa, ambia watu hawa, nikiingia ndani yenu tu dakika kidogo nitawaangamiza nyote. Sasa Bwana akija ndani yako atakukutana uko safi, wala atakutana unajaza vinyago ndani yako, atakuangamiza mara moja. Muda huu jiweke tayari ili kwamba ujisahihishie mambo ya roho yako, ili Bwana akuone umebadilika, umekuwa mtu mzuri, umekuwa mtu mpya, na Bwana atakufurahia na Bwana atakupatia mwisho mzuri. La sivyo, jiandae, jehanamu itakumeza. Unaweza kusikia jehanamu kasema, nitaizoea, hapazoeleki. Unaweza kusema na kujifariji, jehanamu, tutakuwa wengi. Mateso haya haujawahi kuyaona. Ukiona balaa, ukiona jehanamu, unaweza kujiandaa maisha yako yote ukasema, Bwana niweke tayari, nitakuwa tayari na jisacrifice kwako hata mwisho, ili niepuke jehanamu. Jehanamu inatisha wapendwa, msisikie tunazungumza tu kwa kinywa. Kama Bwana atakuneemeshaga siku moja na kuonyesha kwa maono jehanamu namna ilivyo, hautatamani kugusa dhambi, hautatamani kunusa dhambi.
Jehanamu panatisha. Ogopa moto wa jehanamu. Basi kama unaona jehanamu ni mchezo, pima basi huu moto wa volika. Uangalie moto wa volika namna unavyoyeyuka, unatisha watu na watu wanahama mwingine. Sasa jehanamu inapita volika mara 1000. Imagine sasa huo moto kweli utaustahimili? Leo ni siku yako. Bwana nakuita umuamini ili uepuke jehanamu. Usipomwamini jehanamu itakumeza. Leo ndiyo siku Bwana amekupatia kwamba uweze kuondoka katika usengenyaji na mambo mabaya machafu ya kutesa wengine na kuzingishia wengine uongo, ili kwamba Bwana aweze kukupatia uzima wa milele. Bwana atavuta jina lako katika kitabu cha hukumu, atakuandika upya katika kitabu cha uzima ukiwa umetaka, maana Bwana hafosi. Ni choice yako Mungu amekupatia kwamba shua ni yako wewe mwenyewe, ushwazire wewe peke yako, choice ni yako, jehanamu au uzima wa milele. Tazama, nimeweka njia mbili mbele zako mwanadamu, chagua. Unataka uende katika maisha ya umilele, katika uzima wa milele, au katika jehanamu ya milele. Uamuzi ni wako. Leo Bwana nataka uamue ili aweze kukupatia maisha ya umilele ambayo ni ufalme wake, ukitaka, na usipotaka basi baki hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tuokoe na moto utishao wa jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ndilo neno tulipenda tuchangie pamoja nanyi wapendwa. Bwana wabariki na Bwana awe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Tukiangalia katika kitabu cha Zaburi 62 mstari wake wa 10, tuangalie Biblia inazungumza namna gani kwa ajili ya hali ya kuwa ya kudhulumu. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuwe waaminifu katika mambo yote tunapoyatenda. Zaburi 62 mstari wa 10 unasema hivi: msitumainie dhuluma wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo msiangalie sana moyoni. Bwana Yesu atusaidie sana kwa neno hili. Tumesoma neno limetuambia kwamba mtu ambaye anayestahili kusimama kwenye mlima mtakatifu wa Mungu, kwenye maskani ya Mungu, ni mtu ambaye hazingizii, si mzulumaji, si mtu ambaye anayesengenya. Hapa tumeangalia huyu mzulumaji naye ambaye Biblia inatuambia ya kwamba usitumainie uzulumaji, ati tusitumainie mali ya kuzulumu wengine. Na tena neno la Mungu linazidi kutuambia kwamba tusijivunie hali ya kuwa wanyang'anyaji. Mtu mzulumaji na mnyang'anyaji wote wanaelekea sehemu moja ambayo ni katika ziwa la moto. Biblia inatuambia ya kwamba eti tusifurahie kuwa wazulumaji na tusijivunie hali ya unyang'anyaji. Mtu mzulumaji, huyu mtu ambaye anaitwa mzulumaji, hana hali ya uhaki ndani yake. Ndani yake mnajawa na uongo, hana matendo ya kuwa muhaki au mkweli. Ila tukumbuke kama Biblia imetuambia ya kwamba tuwe wenye haki na wakweli kutoka moyoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Atimali izidipo tusiangalie sana kutoka moyoni mwetu, bali tuyaangalie mambo ya dunia kama vile ni ubatili mtupu, ambayo hata Sulemani alisema kwamba ameyahesabu yote kama mavi ya ulimwengu, eti ni vanite de vanite. Mambo ya ulimwengu ni ubatili mtupu, huku ukijua Biblia inasema ya kwamba tangu misingi ya ulimwengu Kuumbwa na mpaka jinsi ulimwengu utaisha, hakuna atakayekuwa tajiri kama Sulemani. Sasa huyu Sulemani ambaye alikuwa tajiri, ambaye Biblia inasema hakutatokea mwingine atakayemzidi kwa utajiri, huyu ndiye alisema kwamba mambo ya ulimwengu ni ubatili mtupu na ni kama kujilisha upepo. Bwana tusaidie sana ili tusiwe wazulumaji. Mpendwa unayenitazama, kama ungali na hali ya kudhulumu wengine, mtu akikupa, akikukopesha pesa, mtu akikupa kitu na usirudishe, wewe ni mdhulumaji mara moja. Biblia inasema ya kwamba wazulumaji wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Wala tusiwe watu wa kufurahia mambo ya ulimwengu kutoka mioyoni mwetu, bali tuyaone kama vile ni upuuzi. Maana mambo ya dunia yatapita, lakini aliyelinda roho yake na kujua kuiongoza roho yake isienende katika uchafu, isimtende Mungu dhambi, huyu ndiye hatatupwa milele. Lakini mzulumaji atatupwa milele katika ziwa la moto. Kumbe Bwana tusaidie ili tulinde utakaso na utakatifu ndani ya mioyo yetu, na Bwana atatujalia mwisho mzuri. Shalom, shalom.